Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, lakini pia bingwa wa WBO Africa Hassan Mwakinyo amemtumia salamu bondia kutoka Afrika ya Kusini Asemahle Wellem baada ya kuonesha nia yake ya kuweza kupata nafasi ya kucheza naye. Wellem ni bondia ambaye alipata nafasi ya kucheza ndani ya taifa la Tanzania tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2024 dhidi ya bondia Selemani Kidunda Mtanzania, pambano ambalo lilimalizika kwa sare pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Lakini pia Wellem ana umaarufu wa kuweza kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Twaha Kasim Kiduku, pambano ambalo lilipigwa Mwanza mwaka 2023. Kwenye pambano lile Wellem alimpa kichapo Twaha Kasim Kiduku na kuondoka na ubingwa wa WBF. Sasa baada ya matokeo ya mabondia wote wawili, Hassan Mwakinyo akajitokeza akasema kwamba kama ikitokea atacheza naye, anaamini moto utawaka kweli kweli ulingoni. Hassan Mwakinyo ameonyesha nia yake ya kucheza na bondia Asemahle Wellem baada ya kuona uwezo wake pindi ambapo alihudhuria pambano lake dhidi ya Selemani Kidunda pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Baada ya kumalizika kwa lile pambano, Hassan Mwakinyo akawa amezungumza na waandishi wa habari na kumsifia kwamba ni bondia mzuri, amefanya vizuri, na amesema kwamba mzizi anaweza akaukata yeye baada ya Msaus kuonesha kama anaisumbua Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hassan Mwakinyo ameachia video fupi akionekana anafanya mazoezi ya kasi kweli kweli na kuandika ujumbe ambao umekuwa kama salamu zimfikie bondia kutoka Afrika Kusini Asemahle Wellem. Amesema kwamba kuna kitu kinapikwa na hata chukua muda kuonyesha kitu ambacho kinapikwa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya kuachia hiyo video, ameandika anasema, "We have something cooked up, can't wait to show Hassan Mwakinyo Pro Colorado King." Ndicho ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kuna kitu anakipika kinakuja. Sasa kwenye maoni ya wadau wameweza kumsifia Hassan Mwakinyo kuwa makini wakati anajiandaa kwa maandalizi ambayo anayafanya, na wengi wamepata matumaini ya kuweza kupata matokeo ya ushindi endapo kweli pambano lake litafanikiwa dhidi ya Asemahle Wellem, bondia kutoka Afrika Kusini. Lakini pia wengine wamesema kwamba wanategemea kuona Hassan Mwakinyo akilipa kisasi kwa sababu mabondia wengi wa Tanzania wameweza kufedheheshwa na huyu kijana kuja katika taifa la Tanzania, hususan matokeo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku na haya matokeo ya sare dhidi ya Selemani Kidunda. Yes. Accounting Boy akajitokeza akasema anaandika barua ya wazi kwa Hassan Mwakinyo. Yeye mwenyewe aliandika anasema, "Mwakinyo, na kuandikia barua ya wazi. Hapa Bongo wewe ndio mfano wa kuigwa kwa skills ya professional boxing. Kwa hiyo heshima ya hii nchi na dhamana ya kulindwa taifa tumekuachia wewe kama wewe. Ukija kupigwa basi limepigwa taifa. Achana na wasioweka guard wanaovimbishwa macho. Mchezo wa ngumi ni akili na sio nguvu. Basi barua yangu na kuomba umshikishe adabu yule Msaus. Achana na mtoto wa Morogoro mpaka piko kwanza. Turudishie heshima iliyopotezwa, maana wa Saus sisi ndio tumewasaidia kupata uhuru." Mwisho wa barua ya wazi ambayo ameiandika mdau kutoka pale kupitia ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Mbwana Mkongwe akasema hili ni ombi ndugu yangu Hassan Mwakinyo, ni barua ya wazi, tusitiri wa Tanzania wenzako, mpige yule mtoto wa South please. Kwa hiyo wengi wamesisitiza Hassan Mwakinyo ajiandae kwa uzuri, kwa sababu yule kijana ana uwezo mkubwa wa kuweza kupigana ulingoni. Kwa hiyo kama ni kweli amevalia njuga kwenda kupigana naye, ajiandae kisawasawa. Kinaenga Salumu anasema Msena anakubali sana jamaa Champezi. Kuna watu hawajui tu unavyoliwakilisha taifa, ila naamini watu watakubali kimya kimya. Mfalme wa boxing ni wewe. Kama tukipata matokeo dhidi ya Asemahle Wellem, wewe ni bingwa na hakuna wa kupingwa. Wengi wamechezea kichapo kutoka kwa huyu Msaus, mimi nategemea wewe ndio utaenda kumbadilisha maisha yule mtoto. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hassan Mwakinyo aliweka wazi nia ya kuchombeza pambano lake dhidi ya bondia kutoka Afrika Kusini. Akaandika kama swali kuachia mashabiki zake waamue kama wanakubali yeye acheze na bondia kutoka Afrika Kusini huyu Asemahle Wellem au aachane naye. Hassan Mwakinyo aliandika anasema, wasena zangu wengi wamependekeza kwangu iwe mara ya mwisho yule kijana wa Madiba Shushu kuja tena Tanzania. Nini maoni yako? Itokee hii fight? Wengi wa comment zenu ndio nitaamua nishike wapi. Akawa ameweza kuacha swali kama hili. Kwa hiyo wengi kwenye comment wakawa wamekubali Hassan Mwakinyo acheze na bondia kutoka Afrika Kusini ili aweze kulipa kisasi.
Baada ya kuonekana mabondia wa Tanzania kuchezea kutoka kwa bondia huyu Asmahel Wellem. Wellem kabla ya kupigana na Selemani Kidunda alikuwa ana jumla mapambano 7 na akawa hakuna pambano lolote ambalo amepoteza. Kwa sasa baada ya kutoa sare dhidi ya Selemani Kidunda, kwa sasa Asmahel Wellem ana jumla ya mapambano 8 akiwa ameshinda 7, hajapoteza hata moja na kutoa sare pambano moja. Bondia ambaye ana nyota 3 kidunia anashika nafasi ya 31 kati ya mabondia 1515 pale South Africa kwenye division ya middle, yeye ndio kinara, anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 7. Ni bondia ambaye katika ardhi ya Tanzania amekuja mara ya pili baada ya mara ya kwanza mwaka 2023 kupata nafasi mwezi wa 7 dhidi ya bondia Twaha Kasim Kiduku kwenye pambano ambalo aliweza kuibuka na ushindi wa point. Amerudi mara ya pili mwezi wa 3 mwaka huu 2024 dhidi ya Selemani Kidunda kwenye raundi 12 amefanikiwa kupata matokeo ya sare. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana rekodi nzuri, hata Hassan Mwakinyo naye anamtamani kama ambavyo ameweka wazi. Yes, Hassan Mwakinyo ndio huyo ametuma salamu kwa kuachia video fupi na akisema kwamba kuna kitu anakipika hivi karibuni tutashuhudia maajabu. Na wengi wamesema kwamba kwa sababu ameshatilia upatu kucheza na Asmahel Wellem, wanaamini ya kwamba maandalizi ya Hassan Mwakinyo ni kwa ajili ya huyu Msauzi. Wewe kwa upande wako, kwa rekodi hizi unadhani nani anaweza kupata matokeo ya ushindi endapo wakali hawa wawili watakutana? Tukutane kwenye comment.
Madeko, makorora madeko, twende mako madeko, makorora madeko, yeah, mako madeko, makorora madeko, twende mako madeko, makorora madeko, yeah. Mi kwako mteja mwenzio, nimesha sisi na.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.